Katika kukabiliana na tatizo la uhaba wa wataalamu wa kada ya sayansi nchini, halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza imeazimia kukamilisha ujenzi wa maabara 66 za shule za sekondari wilayani humo ili kukabiliana na tatizo hilo. Katika azimio hilo tayari halmashauri hiyo imeshatumia kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya shule za sekondari 13 kati ya 22 wilayani humo zilizopatiwa msaada wa vifaa vya ujenzi wa maabara. Mwandishi wetu Henry Kavirondo ana taarifa zaidi.
Akizungumzia mkakati huo baada ya kukamilisha ugawaji wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya maabara yakiwemo mabati pamoja na mbao, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Frank Bahati amesema kuwa tayari maabara za sekondari 15 kati ya 66 zimeshakamilika.
Masomo ya sayansi yamekuwa yanakabiliwa na uhaba wa vifaa vya kufanyia majaribio katika maabara. Pia yamekuwa yakikabiliwa na uhaba wa walimu. Sasa tumeanza na eneo hili la maabara kwa kuwezesha kwanza kukamilika kwa maabara ambazo zilikuwa hazijakamilika.
Ndani ya zoezi hilo lililokwenda sambamba na kukabidhi vyoo vyenye matundu 18 katika shule za sekondari za Bwiro na Nakoza, wanafunzi wa shule ya sekondari Namagondo wakazungumzia changamoto ya uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi.
Tuna vifaa vichache, kwa hiyo inampelekea yule mwanafunzi ambaye ni mwanasayansi pale ambapo anakuwa anahitaji kufanya majaribio ya kisayansi, ile zoezi linakuwa linakwama kwake.
Hatuna walimu. Kwa mfano walimu wa sayansi somo la biology unakuta tuna mwalimu mmoja tu ambaye anafundisha madarasa yote kwa shule nzima. Pia kwa upande wa physics hatuna mwalimu kabisa, kiasi kwamba shule wanafunzi kama wanafunzi hatuna mwalimu kabisa.
Mkuu wa shule hiyo Josephat Enoch amesema kuwa licha ya kuwepo changamoto hiyo, lakini wamekuwa wakijitahidi kukabiliana nayo kulingana na mazingira. Hivyo anaishauri serikali kufanya mchakato wa kuongeza idadi ya walimu wa masomo ya sayansi.
Kati ya walimu 28 waliopo tuna walimu wawili tu wa masomo ya sayansi, kemia pamoja na biology. Somo la fizikia halina mwalimu.
Je, ni nini kauli ya afisa elimu wa sekondari wilaya ya Ukerewe Venance Nyamwale?
Haina maana kwamba wanafunzi hawasomi. Tunatumia pia walimu wa part time wanafundisha tunaposubiri jitihada za serikali.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.